Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 19. Nawaalika tutafakari tukiongozwa na dhamira kuu: Kristo ni utimilifu wa Torati. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote itimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika sasa kutafakari neno la Mungu kutoka katika Injili tuliyoisikia hivi punde, ambapo tumesikia ya kuwa Bwana wetu Yesu Kristo akitamka wazi kuwa sikuja kuitangua sheria ila kuikamilisha. Sasa ndugu zangu wapendwa, pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo kusema waziwazi, lakini katika maisha yake alionekana akifanya kinyume na zile ambazo Wayahudi waliziita sheria, kama vile kuosha mikono, kuponya siku ya Sabato, na hata mwishowe alisulubiwa kama mtu aliyevunja sheria kadiri ya Wayahudi. Sasa ndugu zangu, kadiri ya hawa Wayahudi, neno sheria lilikuwa na maana zifuatazo. Mosi, sheria ni amri 10 za Mungu. Pili, sheria ni vitabu 5 vya kwanza vya Musa, yaani Torati. Na tatu, sheria na manabii humaanisha maandiko yote ya Agano la Kale. Na nne, sheria kama mkusanyiko wa sheria ndogo ndogo zilizopunguzwa na wale waandishi na walimu wa sheria kutoka kwenye sheria kuu. Waandishi na walimu wa sheria walizitumia sheria hizi kama biashara, na hii maana ya sheria ndio ilikuwa maarufu sana kwa wakati ule Bwana wetu Yesu Kristo. Na hizi sheria za waandishi zilikuwa ni sheria za mdomoni, maana yake hazikuandikwa kokote. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo alimaanisha nini aliposema hakuja kuitangua Torati ila kuikamilisha? Ndiyo kusema alikuja kuleta maana halisi ya sheria. Mbali na sheria zote za waandishi na zile za mdomo za kila siku, kulikuwa na sheria kubwa ambayo ni kutafuta matakwa ya Mungu, na mmoja anapoyafahamu anapasika kuyaishi katika maisha yake yote. Tujiulize tena ndugu zangu, upi ni msingi halisi wa sheria ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kuikamilisha? Ndugu wapendwa, tukizitazama amri 10 za Mungu ambazo ni kiini na msingi wa sheria zote, tunaona kwamba heshima ndiyo muhtasari wa sheria zote na amri 10 za Mungu. Na hivyo kuzifanya amri 10 za Mungu ziweze kuonekana kwa namna nyingine kama heshima kwa Mungu, heshima kwa jina la Mungu, heshima kwa siku ya Mungu, heshima kwa wazazi, heshima kwa maisha, heshima kwa mali, heshima kwa utu, heshima katika ukweli, Heshima kwa jina zuri la mwingine, lakini pia heshima kwa mtu binafsi. Na hii heshima ndiyo msingi wa amri 10 za Mungu. Heshima hii ndiyo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kuikamilisha katika maisha halisi ya watu, jinsi ya kumheshimu Mungu na jirani. Ndugu wapendwa, heshima kama msingi wa amri 10 za Mungu hubakia daima katika mahusiano ya Mungu na mwanadamu, na pia mahusiano ya mwanadamu kwa mwanadamu. Na hivyo ni kweli kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye utimilifu wa sheria zote. Pia ndugu zangu, tunao thibitisho mwingine kutoka katika maandiko matakatifu. Ni katika tukio lile la kugeuka sura Bwana wetu Yesu Kristo, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 9. Ndugu wapendwa, katika tukio lile tunapata uthibitisho mwingine kuwa Torati na manabii vimefikia utimilifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwani ndugu wapendwa, katika tukio lile Bwana wetu Yesu Kristo alionekana akizungumza waziwazi pamoja na Musa na Eliya, wakati Musa akiwakilisha sheria na Eliya akiwakilisha manabii. Lakini baadaye tunaambiwa katika simulizi lile, sauti kutoka mbinguni ilisikika ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye." Na baada ya agizo hilo tunaambiwa kwamba hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Maana yake uwepo wa Kristo peke yake baada ya agizo hili unatuonyesha moja kwa moja ujumuisho wa Torati na manabii katika nafsi ya Kristo. Hivyo ndugu zangu, tunaalikwa kumsikiliza yeye aliye utimilifu wa kweli. Tuombe neema ya Mungu tuweze kumfuasa Kristo kwa imani na matumaini ya kweli, kwani yeye ndiye sheria mpya na utimilifu wa ile sheria ya kale. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Wolfgang Leonard kutoka Jimbo Katoliki la Mtwara. Ninasoma mwaka wa pili wa Tauhidi katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.